Karibu katika simulizi fupi sana iitwayo Pima Uishi kwa Amani. Nilikuwa nimeketi katika foleni, macho yangu yakitazama mlango wa chumba cha dokta, chumba ambacho muda mchache uliopita nimetoka kutoa damu kupima virusi vya ukimwi. Mikono yangu nilikuwa nimeifumbata, mwili wote ukinitetemeka kwa hofu iliyonijaa moyoni. Nikaanza kujiuliza, nimefanya maamuzi sahihi kweli kuja kucheki afya yangu? Wakati nikijiuliza hivyo, kumbukumbu ya matendo yangu ikaanza kunijia. Yule binti wa chuo aliyefariki ameacha kitendawili, nami nilipita naye kimwili. Yule nilikutana naye day out, nikakutana naye kimwili kwa kuogopa tu kuitwa mshamba. Hata silijui jina lake la pili, wapi anaishi, na mpaka leo sina hata taarifa zake. Na yule binti tuliomwingilia watu wanne papo kwa papo. Matendo yote haya niliyopita, sikumbuki kutumia kinga, sijawahi kutumia kinga. Oh, sitoki mimi, sitoki kwa ujinga niliofanya. Mungu wangu, ni kama niliyezinduka usingizini. Nikatambua akitoka kijana aliyekuwa ndani ya chumba cha dokta, basi ni zamu yangu kwenda kupokea majibu. Nilijikuta nikiinuka. Aliyeketi karibu yangu akasema, bro, ni zamu yako akitoka aliyeko ndani. Nikajibabaisha, napiga simu, narudi, kama nitachelewa utatangulia. Niliwasha Vespa yangu na kuelekea kwa Jabiri. Nilipomweleza ajabu, Jabir aliangusha kicheko. Nikajishangaa moyoni, sasa anacheka nini? Kabla sijapata majibu akasema, umepoteza fursa kubwa ya kubadili mwenendo wako. Tizama, kama ungetambua hujaambukizwa, basi yale uliyoogopea ungekaa nayo mbali na ukabadili mwenendo wa maisha yako. Nilijikuta nikidakia, na kama ningekutwa naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, je? Jabiri akatabasamu kisha akasema, utaanza kuishi kwa utaratibu wa kutumia dawa na kwa mujibu wa dokta alivyokuelekeza, na utaishi kwa afya zaidi kuliko hivyo ambavyo hujitambui kama unaishi na maambukizi au huna. Hapo afya yako iko hatarini zaidi, maana magonjwa nyemelezi yana urahisi zaidi ya kukupata, na mfumo wako wa maisha unaoishi utakuwa unaishi kinyume na vile ambavyo wewe unatakiwa kuishi. Tena akaongeza, mwenzako kesho na kwenda kupima kwa mara nyingine, maana ndio tarehe yangu ya kurudi kuicheki afya yangu. Inashauriwa usipime mara moja, baada ya mwezi ukarejee tena ili kujihakikishia. Kisha akanigeukia na kunitazama akasema, rafiki yangu, itambue afya yako ili uishi kwa amani. Kufikia hapa nilijikuta nimejiinamia na kujiona mzembe sana na kusema, tafadhali Jabir, naomba kesho tuongozane kuelekea kupima VVU. Natamani sasa kuijua hali yangu. Ni vyema nikaishi katika utaratibu huu ulionieleza. Usisahau kunipitia nyumbani kesho ili tuelekee wote. Tulikumbatiana tukatabasamu. Naam, kijana mwenzangu, pima afya yako ili kuitambua hali yako. Unapopima afya leo utaishi kwa amani zaidi. Huu ndio mwisho wa simulizi hii fupi iliyokuletea ujumbe wa kweli, ewe kijana uliyesikiliza. Unaweza ukazipata simulizi mbalimbali, na kama ungetaka tusimulie kisa chako au kukutengenezea ujumbe kwa aina hii ya simulizi, basi wasiliana nasi kupitia 0625 995872 au katika email yetu simulizimagazine@gmail.com. Hii imeandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasib. Asante.